Undo muda kukaa chini na kutazama luninga yako aisee. Kipindi kwa hewa ni Samia Arts, usiondoke aisee. Samia Arts tumejipata na mama. Samia Arts tushajipata na mama. Tuna penti na mama, unyama ni mwingi na mama, graffiti tunachora na mama, sote watoto wa mama.
Hello, what's good, my beautiful people? This is Aaliyah and we are back katika Samia Arts.
Chifu habari. Oi, ebana nakuaje kama kawa, mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo and right now tunapatana kwenye Samia Art. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Guess what? Humu ndani bana tunakuonesha mavitu tofauti tofauti. In fact yani ni maunyama yani. Umetoka huko kwenye maunyama mengine unakutana tena na maunyama mengine hapa. Kaa kawaida. Kachilo on this one. Tupo hapa mitaa fulani hivi ya Kawe Beach. Hili ni moja kati ya soko ambalo ni tegemezi kwa ukanda huu wa huku Mbezi Mbezi, Kawe Kawe yote hii. Kwa hiyo maeneo haya niliyokaa hapa ndo mitumbwi iko zake parking, washavua tayari, wanasubiria tena baadaye baadaye waende huko. Kwa hiyo kuna shughuli za kijamii zinaendelea hapa. Wakina mama wapo pale wanafanya stori zao, wanafanya mishe zao, tutapiga nao story. Wakina baba pia wanajituma, vijana. Kwa hiyo ajira zipo zinaendelea pia hapa. Chifu, unavyosema hauna ajira, umelala nyumbani, unadeka tu hapo unasema oh, maisha magumu, maisha magumu, bora nihame. Wewe itakukosti, utafia chumbani umelala hapo. Amka, nenda katafute riziki. Wanakwambia riziki mafungu 7. Kuna Jumatatu mpaka Jumapili ndo mafungu yenyewe sasa hayo. Kwa hiyo ukilala siku mbili mafungu 5 chifu, 7 utayapata. Kachilo on this one, don't go nowhere. Si bado tupo hapa Kawe fulani hivi. Hii ni beach chifu, ndio.
Yeah, ngoja niondoke mimi sasa mistari. Yeah. Yeah. Aha. Naitwa Mtima heti kwa maana sana, asiyojua maana haifai umpe maana, acha potee. Kwa sababu gani nasema nimepotea muda mrefu sana, mpaka leo najikongoja mdogo mdogo, eti nakuwa soja. Nashangaa kila kona ya mtaa, mamwera mezagaa kurupuka, shtuka, unakumbuka shuka na ukati kumesha kucha, dogo amka, pilika pilika hizi haziishi kila siku. Mimi na we tupo bichi hapa Kawe Beach, tunakamua, hatuna habari, sisi tuangalia. Wapo watu wengi eti wanatuangalia na hivi vipaji da kanipa Mungu. Hii ni fani nimehifadhi kichwani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani, na majani.
Oa, nani anaweza kaimba kwa masafa hilo biti hilo hapo? Nani anaweza? Piano, nani mbaya hapa?
Ona sasa, ona sasa zana, ona sasa, ona sasa nana, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, ona sasa, ona sasa, ona sasa, ona sasa, Mama Samia ameboresha maisha ya bongo, hakunaga maisha ya mchongo, kila kitu kinaenda ni mbombo, aishi mbombo, ngavu mbombo, Wamakonde wanafurahi mchongo, bei ya kolasha kilo 5,000, hakuna anayebisha sana, Masava, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, ona sasa, ona sasa, ona sasa.
Hii hapa nginja. Nginja wewe mama mama Samia we.
Ginja, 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 zombi sisi skemo ntungagi.
Nginja nginja nginja. Wapi we nini?
Aya. Ginja, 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 ginja. System tano tena anasema. Twende.
Oya wenetu we. E bana, Kawe mmetisha sana wenetu. Na hapa mna kipaji sana. Huyu jamaa ana kipaji. Mwamba Kachilo on this one. Tunajiacha right now, inabidi tunaondoka. We gotta go. Tunaingia mitaa fulani hivi, Temeke Temeke ndani ndani kule tunaenda kukutana na wenetu wengine sasa katika masuala ya breaking dance ile maumlando ya hapa na pale manini manginja nginja nginja, mara sijui mara Michael Jackson, mara Muniwaki, mara sijui nini, miguu yote ya kushoto hatuelewi jioni.
Kwanza kabisa wacha mimi niongee machache kabla hatujafika mbali, si ndio? Mmeniona nimevaa t-shirt imeandikwa nini? Samia Arts, ndio? Hapa tumekutana dancers, sisi wote ni vijana, si ndio? Na mara nyingi tumekuwa tukilalamika hatupati opportunity, hatupati opportunity za dancing ziko chache, labda tunakuwa underpaid. Lakini Samia Arts na mengine mengi ambayo nitawaeleza baadaye. Hii ni platform ya vijana na watu wote ambao wanaweza kuitumia, lakini kubwa sana mimi leo nimewalenga vijana wenzangu ambao mbele mtajua inahusiana na nini Samia Arts. Haya, bado taarifa hazijawafikia dancers. Hatuna dancer tena kutoka Mbagala. Mimi nataka sasa hivi watu kutoka Mbagala. Twende teacher. Twende teacher. Anite. Te, anite. Te, anite. Beba. Makofi kwake, makofi kwa mwalimu. So, nataka wabaki watu watatu. Nyie ndio mtachagua. Mtakaye mshika, naenda wa kwanza mpaka mwisho, mwenye kelele nyingi anakuja mbele. Sawa? Hapa. Usijisikie vibaya, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe nilienda kwenye mashindano sikushinda. Ila walioshinda sijui wako wapi. Mie niko hapa. So usichachawe, usiogope. Subiri hapo hapo. Huyu. Haya. Nenda mbele. Hapa. Hapa. Subiri, subiri hapo hapo. Hapa. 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 Nenda mbele. Nikisema wa kwanza mnanyosha mikono. Washahidi wote nyinyi hapa, nani atakuwa na mikono mingi? Wa kwanza. Wa kwanza. Mikono imeniingia. Lakini Yenki wote mko vizuri. So mshindi wa kwanza nitampatia t-shirt ya Samia Arts pamoja na shilingi 10,000. Nenda kachukue kwa dada pale, vaa hapo, ushahidi tunao. Yenki, wewe utaenda kuchukua 10,000 pale. Sawa? Wote. Au nampa? Sijaelewa meneja. Basi sawa. Kwa kuwa mwanamke mwanaume sawa. Wote watapata t-shirt. Njoo njoo kwa ushahidi. Alafu tunapiga picha wote hapa. Sawa? Tukupe ndogo ama hiyo kubwa sana? Kasema hiyo hiyo. Pengine anataka basi. Haya, tunapiga picha guys. Piga picha.
Gijimisiwe ngompiko khali khali nebaba.
Mapozi jamani.
Yebo, lapho uneke isibhamu somntu.
Pole na mihangaiko.
Poa.
Umeamka saa ngapi?
Saa 11.
Za alfajiri ya leo. Bwana, nakulala saa ngapi?
Saa 3, saa 4.
Tunaongozwa na mwanamama, wakina mama kama hivi mnafanya kazi. Hiyo ari ya namna hiyo inatokana na nini?
Maisha magumu.
Kwa lazima tujitume.
Lazima tujitume, tusaidiane.
Unamwambia nini yule mwanamama ambaye amekaa nyumbani yeye analalamika tu kwamba oh, mimi nasubiria kuletewa na mume wangu, oh nanyanyaswa. Unamwambia nini?
Aamke atoke naye akafanye biashara. Sio kumtegemea mwanaume, sio kila kitu mwanaume.
Wanawake tunaweza.
Maana tunaweza kwa kila kitu.
Okay. Nakubali. Na hapa nasikia hapa hamna kero zozote wala msumbuliwi mbuguziwi.
Hakuna kero.
Hiyo inatokana na nini hiyo?
Sijajua, lakini hatuna kero yoyote.
Maana yake kuna uongozi mzuri wa serikali za mtaa, serikali ya mkoa, serikali ya, si ndio? Kwa hiyo kwa maana hiyo tunampa pongezi Mama Samia.
Tumpe Mama Samia, yuko vizuri.
Okay. Umejiandikisha?
Unaweza kunitajia aina ya samaki chap chap hapo?
Kuna changu na kuna bluefish.
Mama basi nionyeshe blue fish yuko wapi hapa? Tupo feri, lazima tushike shombo kidogo.
Bluefish huyo hapa.
Blue fish huyu. Kisa cha kuitwa blue fish ndio huu blue wake.
Blue wake.
Na huyu mwenetu hapa.
Hawa mapono haya.
Mapono, ukisikia unalala kama pono. Ndio huyu. Shughuli yake ni kulala tu.
Kulala tu.
Nasikia muda mwingi wa maisha yeye anatumia kulala. Wewe naye una akili wewe. Kuendelea ni ngumu wewe. Ehe, huyu pono pia.
Pono.
Ah, siwezi kula pono. Huyu aish.
Pono.
Bana chifu, kama unapenda pono unalala. Ehe, na huyu aish, mimi sihitaji pono tena basi kama ndio hivyo.
Pono.
Huyu mwenetu hapa changu ana tabia kama za Sato huyu.
Changu.
Nakubali. Kwa hiyo kama hao shilingi ngapi?
10,000 10,000.
Mmoja. Sokoni yenyewe ndo anauza 10,000. Ah, huyu naye changu pia.
15.
Huyu mwenetu hapa nani huyu? Pundamilia?
Huyo anaitwa Saidi huyo.
Haya. Masaidi wote, maside wote. Jamani kama unaitwa Saidi, waji na huyu hapa. Anaitwa nani? Kama wewe umesema anaitwa?
Huyo Saidi Fella.
Asante mamangu eh. Mjomba inakuwaje?
What's up? I'm so busy. I'm so busy.
Tuongee kidogo basi.
I'm so busy.
You're so busy.
Yes, of course.
Why?
Yeah, ish, I'm just going to somewhere.
Why, my brother?
Yeah, I'm going to somewhere. Just I'm hurry up.
No, just 1 minute. I want to talk to you, my brother.
No, ish, somebody's waiting for me.
No, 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 please, my brother.
Ish, next time, next time, next time I'm gonna meet you.
Just one time. You're so busy. So what is inside here?
Yeah, of course. Oh, mwanangu, sogea mbele kidogo.
What is inside here?
There is some fish there. I'm going to Chinese there.
You are going to Chinese.
Yes, of course.
So you have a lot of money.
Yeah, no, I don't have money. I'm just trying to find the money.
Do you know Samia Suluhu?
I know about her.
Talk about her.
Ish, yeah, she's just doing well. Oh, mwanangu.
She's just doing well, and then?
Yes, of course. You can see us now. We are getting the people to make a business because hawa wawekezaji wanakuja hapa, unajua Kiingereza kigumu kidogo. Hawa wawekezaji wanakuja hapa kufanya mambo, ndo mambo yanakuwa kama hivi.
So you're taking them.
Sasa hapa now I'm getting a tayu, I'm going to the Chinese, they eat this tayu.
Wow, wow, wow.
This fish, the long one, they call it tayu. So now I'm so busy, I'm hurry up.
You.
Oh, mwanangu tumechelewa, yule mwanetu yuko wapi?
Okay, I can see this one.
Da, mwanangu hapa tumechelewa.
So it's like how much? It's like how much?
Ah, this one you buy like 500 per kg.
500?
Per kg.
500?
No, 5,000 per kg. I'm just going to sell like that.
Okay, 5,000 hiyo.
Yeah, 5,000 mwanangu, sio Kiingereza mwanangu, sio lugha yetu.
Kwa hiyo hamna hapa shilingi ngapi yani imelala hapa?
Ah, hapo eshi like maybe 40,000 or 50.
Okay.
Yeah, na wewe mwanangu twende pale tukapunguze maji.
What? My brother, how are you?
I'm fine.
Wow.
Oh, time guys, fine, fine, time, time, time travel.
Time? Eh bana, huyu amezaliwa miaka ya zamani kidogo, si ndio?
Na miaka 15.
Umezaliwa mwaka gani kama una miaka 15?
Nakwambia na miaka 15 ila sikumbuki nimezaliwa lini.
Okay, ngoja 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 ngoja.
Simama kuni.
Nataka aniambie miradi aliyoifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Miradi mingi sana iko mingi sana na magorofa tunajengewa Kawe yale pale sasa hivi.
Ehe.
Sawa, ile ni miradi ya mama ile. Yaani kwa maneno hata sisi nyumba zetu za Kawe zile sababu ziko ndogo ndogo, kuna baadhi wafanyakazi watakwenda kupanga pale, watu watao, maisha yatakuwa mazuri. Sio maisha ya kubahatisha yani. Yaani tunaishi kama tuko Ulaya sasa hivi.
Eh.
Yaani kwa
Kwa hiyo hapo umekasirika au upo kawaida tu?
mimi niko kawaida, nikikasirika mimi nitavua nguo.
Watu tumkasirishe au tusimkasirishe?
Nitavua nguo. Nitavua nguo ukinikasirisha, nitavua nguo.
Sawa, wewe kipaji kama cha Chalia hapa wewe hauna hicho.
Mimi kipaji changu mimi naweza nikatafuta pesa afu matumizi yangu ya kijinga.
Yapi hayo ujinga upi?
Unajua sisi wanaume kuna kitu kimoja hivi, sawa eh? Tukitafuta pesa zetu tunatafuta kwa nguvu sana afu matumizi yetu ya kijinga sana.
Kama yapi?
Yaani unajua unaweza ukafanya ukakuta kitu umeokota dodo chini ya mbuyu ili usilitupe ile dodo, unatumia pesa yako afu kesho ukiamka ujue watoto wako watakula nini.
Okay.
Ndio matumizi yetu ya kijinga hayo.
Sawa sawa. Sawa, ukiachia mradi wa Kawe hapa, ni mradi gani ambao unaukumbuka pia mwingine wa mama?
Sasa hivi tunapanda treni tunakwenda kwa kasi Dodoma.
Sawa.
Tunakula raha duniani hakuna raha.
Sawa. Kwa hiyo mna imani.
Tuna imani naye sana ni mimi niko tayari mimi hata kutoa moyo wangu kumpa yeye ili nimuongeze faida.
Unasema?
Niko tayari kutoa moyo wangu kumpa mama ili nimpe faida.
Aha.
Hey!
Unaitwa nani?
Naitwa Nesto Mroso
Wewe utakuwa ni Mchaga wewe.
mwenyewe hapo.
Unakubali. Eh bana, DC kirefu chake ni nini?
DC kirefu chake ni mtu mkubwa sana, ambapo anaweza kuongoza lokesheni kama yani DC ni mtu mkubwa sana.
Okay. Ambaye anaweza kaongoza kama nini?
Nzi yote anaweza kapanga mamlaka, afanya kitu fulani hivi na hivi na hivi na kikafanyika kwa haraka iwezekanavyo.
DC huyo. Kwa mfano wewe DC gani ambaye unamjua hapa?
Yani tuseme kwa mfano kama RPC, DC ni tofauti.
Ni DC pia yule. Chifu habari.